Kila eneo.
Eh?
Kila eneo. Yeah, kuna muda kule unanyosha mikono juu, fair play. Yaani umefungwa na timu ambayo ni better kuliko wewe. Yaani tukaongea, tukakaa hapa tukaongea kila aina ya mbinu. Lakini ukutana na mtu ambaye anakupa master class. Yaani physically, uimara wa kimwili anakudominate, kasi, ufundi, hakuna namna nyingine wanafanya. Unanyosha tu mikono juu na kusema that's football, tumefungwa na better team. Kwa hiyo unafanyaje baada ya hapo? Nafikiri hilo ndo la msingi zaidi. Lakini kwenye mechi kuna muda unaangalia Uganda, unaona kila wakienda mbele unahisi kama kuna goli wanafunga. Na ikishakuwa hivyo, hata kocha unakaa kwenye benchi pale la ufundi, alafu unatamani hata ubadilishe 11 wote, kitu ambacho hakiwezekani. Lakini unakaa pale alafu unasema kitu gani kingine positive ninaweza nikakichukua kutoka kwenye hii mechi. Uganda walikuwa quicker, sharp. Hata vitu walikuwa wanavifanya walikuwa wanajua nini wanachokifanya uwanjani, walikompete uwanjani. Kuna muda unaonea huruma hata wachezaji wetu, ni kwamba sio kwamba hawajitumi, yaani unaona kabisa watu wanavuja jasho, lakini kama umezidiwa ufundi na mbinu, hakuna kitu kingine unaweza kufanya. Yaani you got beat, you got beat, full stop. Yaani umefungwa, umefungwa tu. Na hiyo ndio ambacho kilitokea. Pongezi kwa Micho, alijua jinsi gani ya kuiset timu. Mimi nilikuwa naamini dakika 20 za mwisho tulipokuwa hapa Dar es Salaam, dakika 20 za mwisho Uganda walikuwa hatari sana kwenye counter attack.
Za mwisho.
Kwa hiyo nilikuwa najua mechi ya marudiano kwa sababu wana uongozi wa goli moja. Nilijua Uganda watakaa nyuma na watatusubiri tena kwenye counter attack. Lakini Micho alikuwa na ideas zingine. Kwa nini yani tupaki basi? Let's play.
Ambangile, wewe ni mwalimu, ufundi na mbinu, nani anatakiwa avitoe na viende pia kwa nani? Kwa sababu hapo umegusia kwamba tumeona wachezaji wetu walipambana, lakini matokeo mwisho wa siku hayakupatikana. Sasa tuje kwenye hilo ufundi na mbinu.
Yeah, vyote of course mbinu zinatoka kwa mwalimu na ufundi ni mchezaji kazaliwa nayo, yani bora, yani amezaliwa kwamba yani ana ile technical ability ya kwake. Saa mwalimu anaweza akazidi kuboresha kwamba anaona huyu ni mchezaji wa namna gani, akazidi kumboresha kiufundi. Lakini mwisho wa siku kuna ufundi na mbinu zako na ufundi na mbinu zangu mimi. Kwa hiyo zikikutana, nani ambaye atakuwa na mbinu bora zaidi ya mwenzake? Lakini siku zote huwa tunaongea sana hapa ni masuala ya mbinu, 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 mbinu. Mimi bado ninaamini kila kitu kinabaki pia kwa wachezaji. Sababu kama mwalimu akiandaa mbinu zake na mchezaji akashindwa kuexecute, yani haina maana yoyote. Kwa hiyo huwa tutakaa sana tutawaangalia Taifa Stars, lakini ifike mahali tuangalie pia na upande wa pili kwamba Uganda walikuwa better team.
Okay, tarudi kwenu, lakini tuwashukuru sana washirika wetu ambao tumekuwa nao.
Kila eneo.
Eh?
Kila eneo. Yeah, kuna muda kule unanyosha mikono juu, fair play. Yaani umefungwa na timu ambayo ni better kuliko wewe. Yaani.